Ni tafakuri ya kina kutoka kwa wadau wa elimu wanaohudhuria mkutano wa kuboresha sekta ya elimu nchini. Akifungua mkutano huo, mgeni rasmi, naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Daktari Wilson Charles anasema mawazo chanya kutoka kwa wadau wa elimu yatasaidia kuleta tija katika utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya sekta ya elimu wa mwaka 2021 hadi mwaka 2026.
Kwa hiyo tunapokwenda kutekeleza hilo, lazima huu mpango wa elimu uweze kuhakikisha kwamba una focus na utusaidie katika utekelezaji wa hiyo sera, ili elimu itakayotolewa sasa hivi basi endane iwe elimu ambayo ni ile ambayo inamlenga mtu aipate, awe na ujuzi na utaalamu wa kuweza kusaidiana kutatua changamoto ambazo zipo. Lakini mbili, maboresho ya mitaala ya elimu ya awali, msingi, sekondari na ualimu. Hiyo mitaala imeboreshwa. Kwa hiyo huu mpango ni muhimu sana kuwezesha utekelezaji wa hayo.
Wadau wao wanasema serikali iongeze uwekezaji kwenye elimu ya ufundi ili kuwafanya wanafunzi wajiajiri wenyewe baada ya kuhitimu mafunzo.
Eneo la elimu ya amali ni eneo ambalo kwa kweli linahitaji uwekezaji mkubwa sana, na hata tulivyoanza tumeona hatujaanza kwa kile kiwango ambacho tulitarajia. Kwa hiyo tunafikiri lazima tuweke kipaumbele katika eneo hili ili kweli kile tulichokiamua kiweze kutimia kama taifa.
Mpango wetu umezingatia maeneo yote, na eneo hilo la elimu ya ufundi TVET, yani limechimbua na limeweka mahitaji yote ambayo yanatakiwa kwa ajili ya kwenda kuhakikisha elimu ya mafunzo ya ufundi inatekelezwa kwa namna inavyotakiwa. Kwa hiyo tumezingatia.
Wanafunzi nao ni wadau muhimu katika mkutano huu, na hapa wanasema elimu ya amali ndio utakuwa mkombozi kwao, hasa kwenye karne hii ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia.
Yaani atataka maana ajifunze stadi za kazi, kwa kama atajua jinsi ya kupika, kufanya nini, kwa atakuja kwa mkubwa atakuja kufanya shughuli kama hizo ili imuongezee kipato.
Elimu nitakayopata darasani natakiwa ni apply kwenye maisha yetu ya kila siku, yaani zile changamoto zile mimi kama msomi niliyejifunza natakiwa nizi apply mule ili nitatue matatizo yetu katika jamii.
Maoni yangu kwa serikali inahitajika waongeze pia na walimu watakaokuza vipaji vya wanafunzi ili mradi kufikia malengo yao, sio tu kung'ang'ania, sio tu kusimamia kwenye upande mmoja wa elimu tu ya makaratasi na kuikimbia elimu ya vitendo.
Wadau wa elimu kutoka maeneo mbalimbali nchini wakiwemo wamiliki wa shule binafsi, viongozi wa dini na wizara za kisekta wanakutana katika mkutano wa wadau wa kutoa maoni kuboresha mpango wa maendeleo ya sekta ya elimu wa mwaka 2021 hadi mwaka 2026. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.